Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari na Peter wa P Square wamerudi tena.
Square.
Hivi swali langu kubwa ni kwamba hivi hawa washikaji kweli, hawa washikaji waishagafanya eti?
Inakuwa hao huenda hata kama unajua Zari anasema kwamba kipindi yupo na Diamond hajawahi kumchiti.
Hajawahi kumchiti.
Huenda basi kipindi hajawa na Diamond ashakuwa na P Square.
Aishawahi kuwa na P Square.
Ashakuwa na P Square.
Kwa sababu Diamond anadai alizinasa SMS, alizinasa chatting, yani alizinasa zile chattings ambazo alikuwa na chat Zari pamoja na Peter wa P Square.
Chatting. Okay. Pamoja na P Square.
Sasa kwa kweli siku za hivi karibuni nadhani tuliweza kuwaletea moja kati ya stori ambazo zilikuwa zinamuhusu Peter wa P Square pamoja na Zari. Peter alikuja akaweka love kwenye akaunti yake, yani akakomenti love kwenye akaunti ya Instagram ya Zari baada tu ya Zari kuwa ameposti picha, na Zari vile vile akajibu naye kwa kuweka makopakopa.
Yeah. Kuweka makopa kopa.
Vile vile tukaja tena tukamwona tena siku nyingine tena amekuja kucomment, Zari akaandika tena makopakopa. Sasa watu wakaanza design kama unajua tena Watanzania wakiona vitu kama hivi kwamba Zari na Peter tena wa P Square nini makopakopa, makopakopa kama yote design kama waga wapindi, au sio?
Yeah. Watu wapendi.
So wakawa wamewavaa na nini pale, wakazungumza vitu vingi na nini, mambo kwa kweli yalikuwa ni mengi sana. Lakini sasa tatizo linakuja kwamba mazoea ya Peter wa P Square na Zari bado hayakomi.
Yeah, sana.
Yaani bado yapo ya kumwaga. Na Peter baada ya kuonekana kwamba sasa hivi mazoea amesharudi, ndo watu sasa wakaanza kukumbushia, kumbe ndio maana Diamond kumbe alikuwa anasema ukweli.
Kweli.
Kumbe kweli bwana alikuwa anaibiwa.
Kabisa.
Kumbe kweli bwana alikuwa anamegewa, alikuwa anamegewa bwana tunda lake.
Wake kweli.
Design, unajua maneno kama yale bwana, alafu Zari sijui kwa nini anakuwa hayaongelei, anaongelea tu vichambo, unajua zile.
Vingine ile ya Peter huwa ongelei.
Anaongelea Peter gaongelei. Sema tu ali conclude kwenye interview yake kwamba mimi jamani sije kumchiti Diamond toka niwe naye katika mahusiano. Sasa kama hajawahi kumchiti, mbona Diamond anadai kwamba aliziona kwamba moja kati ya kitu ambacho Diamond alifanya mpaka akaachana na Zari ni kuona zile chattings za nani? Za Peter wa P Square.
Peter.
Lakini vile vile kulikuwa na skendo kwamba hata yule trainer wa mazoezi aliyekuwa anamtrain Zari, yani yule mfundishaji aliyekuwa na mwalimu wa mazoezi wa Zari Boss Lady, pia alikuwa baada ya mafunzo wanaenda kupeana mafunzo zaidi.
Pia. Okay.
Kwa hiyo Zari alikuwa anamtunuku kwamba bwana, unajua unanifundisha vizuri sana, nahisi tumbo ili mafuta futa amekata, hebu twende nikakutunuku.
Nimeshaanza kupungua. Katika watu ambao naweza yani wale trainers wale ambao wanafundishaga wa madada kwenye mazoezi ni watu ambao kwa sababu anamgeuza mwanamke anavyotaka. Anaweza kumwambia weka miguu juu, mguu mmoja shusha chini, pandisha mwingine juu, fanya hivi mgongo, yani anampeka anavyotaka. Kwa hiyo unajikuta afu kwambia akikaa vibaya anamshika na kushika hata matakoni kule, anambia weka hivi. Unaona? Sasa ni ule ni vyepesi sana kutoka na mwanamke ambaye anamtraining. Yani ni vyepesi sana. Kwa hiyo trainer mimi naweza kuwa na asilimia kubwa sana ashahusika kwa sababu wale wanamgeuza mwanamke anavyotaka.
Kweli.
Weka shingo karibia na jicho, geuza si nini, weka hey hivyo hivyo. Kwa yani ule anakuwa na nafasi kubwa. Turudi kwa P Square. P Square bana, mimi naamini hata kama hajawahi kipindi wapo na Diamond, maana kipindi wapo na Diamond, Zari na Diamond hakuwahi kumchiti kutembea na mwanaume, lakini huenda kule nyuma au baada au huenda P Square alikuwa anafukuzia, anatongoza, anafanyeje, unaona vitu kama vile Diamond akanasa.
Diamond akanasa.
Kwa hiyo baada ya Diamond huenda kuachana au kuachana na Zari, Zari akaondoka akaendelea na maisha yake, huenda ashakusana na P Square, umeona? Kabla ya lockdown hizo hazijapamba moto, huenda P Square ashaenda South akafanya vitu kama vile. Mimi naamini kabisa hao ukaribu alionao Peter, huyu Peter wa Square na Zari inaonekana kabisa ni watu kama sio marafiki basi ashakuwa wapenzi. Umeona?
Kweli.
Kwa hiyo anaweza kusema ni kama sio marafiki wale tunasema ule urafiki wa kufa, yani kufa na kupona, basi ashakuwa hata mahusiano.
Sasa Peter bwana leo kwenye moja kati ya posta ambayo Zari kaweza kuiposti ambayo tumetoka kukuletea story yake, ambayo anasema kwamba pale ambapo unaanza kuona thamani yako au unapoanza kujiona kwamba wewe unafaa, basi ni vigumu sana kukaa na watu ambao hawaoni hiyo thamani. Peter wa P Square akaja akasema kwamba very hard working queen, kwamba wewe ni malkia ambaye unafanya kazi kwa juhudi sana.
Okay. Sana.
Akasema you are blessed, wewe ni mbarikiwa. Zari Boss Lady akaja akasema kwamba thank you Mr. P, akatupa kalavu,
Kaka bonge la love.
bonge la love, thank you Mr.
Kamchum.
P, pigwa bonge la love.
Yaani hapa hii issue ni kubwa sana. Yaani issue hii, oh, Yaani hapa Zari anazidi kutuchanganya, lakini Zari hapo kumzingua sana, anaweza kwambia mimi nishaachana na ndugu yenu. Na nifanyeje sasa?
Mnayemtetea siko naye.
Kwamba sisi mimi nishaachana na ndugu yenu, kwa hiyo mimi sipo naye, kwa hiyo mimi nafanya ninachokitaka. Na hisi kwanza mimi nimeachana naye, yeye akawa na Tanasha. Na mimi toka nimeachana naye sijawa na mwanaume yote. Nimekuwa na King Bae tukaachana. Sasa hivi niko peke yangu, acha niwe na Peter P Square. Kwa hiyo nataka nini? Sisi hatuna namna, lakini inaonekana kuna kitu kikubwa sana kati ya Z na P inaendelea.
Huyu hapa anasema kwamba comment za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba Zari Boss Lady, huyu anaitwa Shamsa, anasema Zari Boss Lady, mwenzio nakupenda sana. Kuna muda unanifanya nilie walai. Nilikuwa nakupenda toka upo kwa Baba Tifa mpaka leo. Hujui jinsi gani ambavyo nakupenda. Ningekuwa naweza kukuona live ndo ungejua jinsi gani nakupenda. Nakupenda daima. Wewe ni mwanamke mpambanaji. Najua kuna siku Mungu anajua. Najua kuna siku Mungu anajua, huenda utajua jinsi gani ambavyo mimi nakupenda Zari wetu. Wewe ni mwanamke na nusu. I love you so much Zari. Akaweka vimoji fulani vya kulia.
Hao ndio mashabiki wenye upendo wa hali ya juu.
Kunaweza kwamba we love you Mr. P. Kunaweza kwamba Simba atakubaka wewe. Leta mazoea tu. Kamtagi pale Mr. Peter. Kunaweza kwamba ila wewe kisabengo sana. Kunaweza kwamba acha ujinga Mr. Peter. Kunaweza kwamba Mr. Peter tunakupenda sana. Kunaweza kwamba subiri broko wewe. Kunaweza kwamba Mr. P, nadhani siku moja nishawahi kukuona Kenya. Huyu hapa alikuwa anasema. Kuna kwamba very unique. Kuna kwamba Mr. P, ama kweli nimeamini alivyosema Mondi kuwa Zari alichepuka na Mr. Peter, kweli leo nimeamini. Unajua malavu kama yote unajua. Alafu Zari anasema kwamba mimi na Mr. Peter tulikuwaga ni washikaji toka sijaingia katika mahusiano na Diamond. Kwa Mr. Peter, yani P Square wale wote, Mr. Peter pamoja na Paul, Zari anadai kwamba yeye alionana nao kipindi hata Diamond hamjui Zari.
Hawajajuana, hawajawahi kukutana, kwa wakawa na ushikaji fulani. Kwa huenda sasa nimesema kama ni marafiki kweli, basi ni urafiki ule deep, kwa sababu ni urafiki ambao yani ule ambao hawatupani. Lakini kama kuna mengine ambayo kutokea huko nyuma kabla kwa Diamond, huenda kweli pia shatokea. Hatuwezi kusema sisi Zari bana labda hajatembea na ametembea na Peter au hajatembea, hatujui, kwa sababu unajua hakuna mtu ambaye ashawahi kupungua kati ya Wema, kati ya Zari na au Peter kwamba mimi nishatoka na Zari.
Kweli eh? Mwingine hapa anasema kwamba Watanzania, hebu acheni ushamba bwana. Hapo ka comment nini cha kushangaza? Kama Dai anajifanya yuko busy haoni, wacha ambao wanaona wa comment.
Okay. Kwamba anataka kwamba Zari anachopost Diamond anakuja comment.
Kwamba kama Diamond haoni basi acha ambao wanaona
waje comment. Okay.
Kuna mwenye kwamba anasema kwamba wanaosema kwamba Mr. Peter alitembea na Zari ni uongo. Chibu alitaka tu watu waone na Zari pia ni mkosaji. Aone kwamba uone mke wa Peter naye amecomment huku. Unaona eh? Kwa manake mke wa Peter naye sijui ka comment wapi, I don't know. Lakini yote na yote sisi tunachojua ni kwamba Peter P Square Diamond alishagasema kwamba alinasaga SMS akichati na Zari Boss Lady.
Kwa hiyo manake sisi tunaweza kusikiza maneno ya ndugu yetu kwa sababu yule ndugu yetu,
yule ndugu yetu, alafu alisema kwamba alikuwa anaibiwa. Kwa hiyo tunapoanza kuona tena makopakopa tena kama haya tunachanganywa, unajua zile.
narudi tena Si lazima tuyumbe kichwa kichanganyikiwe.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.